Harmonize ameamua kumchana Ibraah na kumweleza ukweli kabisa juu ya namna ambavyo anatakiwa kufanya kazi akiwa chini ya lebo ya Konde Gang na sio vile ambavyo anatakiwa kufanya kama zamani na kuiga wasanii wengine vile ambavyo wanafanya. Harmonize kupitia Insta story yake ameshare ujumbe ambao kidogo umeleta gumzo na tafrani kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, ikisemekana kwamba ametuma ujumbe kwa wasanii wengine kuhusiana na aina ya nyimbo ambazo huwa wanatunga. Na nyimbo hizo ambazo amezigusia Harmonize ni kuhusiana na nyimbo za pombe na kuandika jumbe nyingi sana ambazo nitakusomea hapa, lakini kikubwa zaidi nahitaji pia komenti yako kuhusiana na hili. Je, Harmonize yuko sahihi kuwazungumzia wasanii wengine kutokana na kazi zao ambazo wanazitoa kwamba hazifai, inabidi wabadilishe waje na generation nyingine ya muziki? Hilo ni swala ambalo pia nategemea kupata komenti yako kupitia kwenye video hii hapa. Lakini Harmonize kupitia Insta story ameshare ujumbe huu ambao kidogo amemlenga na kumuonyesha Ibraah kwamba hatakiwi kupita kwenye njia hizi ambazo wanapita wasanii wengine. Harmonize ameanza hivi: wasanii, punguzeni nyimbo za pombe. Msidhani hii nchi kila mtu ni mlevi. Hata tunaokunywaga Jumatatu hatunywi tukizisikia nyimbo za pombe kama unatonesha kidonda. Hasa hasa Januari hii mnakuwa mnatuchanganya. Lakini piano ni mziki mzuri sana, ila unakosa nafasi mtaani kwa sababu wasanii hawaimbi vitu vya maana. Tukisikia biti ya piano tunajiona kama tupo klabu na pombe ndo hizi hapa mbele yetu. Sio mbaya, but trust me, hizo nyimbo hupendwa zaidi maeneo hayo hayo ya pombe. Tena wakati mwingine zinachokwa pia. Wazuri wenyewe huimba mapenzi, maisha, upambanaji na vitu kibao. Ndio maana piano lao linanoga sana, linasikilizwa kila sehemu, hata wasiopenda pombe, wapenzi wa mziki husikiliza pia. Hapa ndo mziki unaingia mtaani kwa sababu wasiokunywa pombe ni wengi maradufu. Walevi tupo wachache sana, punguzeni kuimba pombe sana. Mtoto wa shule mwenye maadili atakuwaje shabiki yako ukiwa unamuimbia pombe anayokatazwa na wazazi? Jiulize. Kikawaida tu, sio kwamba hatosikiliza. Ulimwengu upo open sana na ni rahisi zaidi wimbo wako kujulikana, ila watu kuupenda ni kitu kingine kabisa. Usipokuwa makini utahisi we ni noma, una hits nyingi, kumbe una nyimbo zinazojulikana tu. LOL. Sijui hata kwa nini na washtua washikaji zangu jamani. Ameandika Harmonize kupitia Insta story yake, lakini akaendelea na hii ilikuwa ni kwa ajili ya Ibraah pamoja na wasanii wengine. Akaandika kwamba come up with something new, piano za pombe ni nyingi sana kuliko wanywaji wenyewe. Ibraah, tunasubiri ujio wako. Kama piano lako ni la pombe usinitumie kabisa, kaa nalo huko studio. Akaendelea pia Harmonize, teacher ni piano ila mpaka mashuleni linachezwa. Nilikuwa najiuliza kwa nini kila linakopita nyimbo zangu ni nyingi mno. Mwanzo nilikuwa nasema da, Konde Gang FC ni noma sana. Yes, ni noma, ila kingine wasanii wapo bize na ngoma za pombe. Mara nyingi husikilizwa usiku, tena siku za weekend. Ukiona kajiposti nayo ujue ni mlevi. Asiyeelewa hawezi kuimba. Mimi nikilewa sitaki nigasiwe, kwa sababu hajui pombe ina testi vipi. Mimi mwenyewe wakati natunga nilikuwa niko tungi. Oya, zinatosha piano za pombe, generation inawategemea. Hatuwezi kuwa na taifa lenye watu walevi tupu. Ibraah, umenielewa bro? Ama utarudi huko huko? Huo ni ujumbe wa Harmonize kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na nimejaribu kutafuta hivi ni wasanii gani ambao wametoa hizo nyimbo za pombe. Tujaribu kupita kwenye playlist yako. Pitia playlist yako alafu nitajie majina ya wasanii wote ambao wametoa nyimbo ambazo zinahusiana na pombe. Kuna mmoja ameandika kwamba je, hizi nyimbo za pombe zinafuatana na nini? Subiri tuone kila ambacho kitaendelea. Je, inakuhusu nini? Kwa nini uingilie kazi za watu? Wewe hizi nyimbo za pombe achana nazo, hazikuhusu. Wewe fanya mziki wako, wengine waache wale fungu lao kama liko huko. Mimi naitwa Chance TZM Mr. OG, comment yako ni muhimu sana je kile ambacho tunachozungumza. See you next time. Bye bye.